Baada ya utambulisho wa Lameck Lawi kama mchezaji mpya wa klabu ya Simba, uongozi wa Coastal Union kupitia kwa afisa habari wake Abbas El Sabili amefunguka kwamba hautambui utambulisho huo na kubainisha kwamba hizo ni taarifa za kufurahisha tu na kuchekesha za mitandaoni. Aliweza kuzungumza, siku hizi mitandaoni kuna mambo mengi sana, wakati mwingine kuna mambo ya kufurahisha, kuchekesha, kwa hiyo ndiyo dunia ya sasa. Hivyo taarifa hata sio sisi ndio tunaziona mitandaoni, lakini ukweli ni kwamba Lameck Lawi bado ni mali ya Coastal Union na mchezaji halali wa Coastal Union. Mimi kama afisa habari wa Coastal Union nasema Lameck Lawi hajauzwa timu yote, ni mali ya Coastal Union na bado tuna mipango naye. Huu ni Abbas El Sabili. Ilipokuja ofa tuliwapa taratibu wa kufuatia na namna ya kufanya kama wanamhitaji. Sasa sijui ni nini kimewafanya wasifanye vile sisi tunataka. Kwa hiyo na sisi baada ya kuona pengine hawana nia tena, tukakaa kimya na kuamua mengine. Huu ni Abbas El Sabili. Basi ukweli ni kwamba klabu ya Coastal Union kama alivyozungumza hapo, waliweza kuwapa utaratibu wa kuweza kulipa pesa, malipo ya pesa, ambapo waliweza kuwapa utaratibu wa kulipa mwezi Mei. Walitakiwa mwezi Mei waweze kulipa ada ya mwisho wote mapema kabisa kabla ya mwezi Mei, lakini klabu ya Simba walilipa mwezi Juni, na hivyo ikawa kidogo ndio shida kwa Coastal Union. Wao wakaona ni kwamba kama vile wamekwepa utaratibu, huku Coastal Union pia walikuwa wameshaanza kuchange gear. Kumbuka hapo awali niliweza kuposti hapa Jebison Paul TV nikikuzungumzia kwamba klabu ya Coastal Union wana nia ya kuweza kumbakisha Lameck Lawi, lakini Lameck Lawi amekataa dau hilo la kubaki, mpango kubaki. Kwa yeye kama yeye anatamani aweze kuichezea klabu ya Simba, lakini aliweza kushawishiwa na klabu ya Coastal Union kwamba inabidi aweze kubaki na wamemwahidi vitu vingi, lakini mambo mengi yaliweza kuendelea. Na kwa sasa nahisi kidogo kwa upande wangu ningeweza kutoa maoni kwamba kidogo inabidi TFF waweze kuliingilia hili, waweze kuwaita kwanza hawa katika kamati ya nidhamu, kwa sababu wamekuwa wakiuchanganya kwamba hawa wanasema kwamba bado hawajakubaliana na Lameck Lawi sio mchezaji wa Simba, lakini sasa tayari wameshakwisha kumtangaza na hawezi jua kwamba wametumia vigezo gani. Kumbuka kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Ahmed Ally aliweza kuzungumza kwamba wameshakwisha kumsainisha miaka 3 na tayari wameshakwisha kutimiza yale mahitaji yote. Mnaomba sasa hapa kwanza nikupe wasaa uweze kusikiliza mahojiano kati ya mwandishi fulani hivi ambaye aliweza kumpigia sauti rasmi, aliweza kumpigia moja kwa moja afisa habari wa Coastal Union anayefahamika kama Abbas El Sabili. Basi naomba uweze kumsikiliza hapa.
Hizo taarifa na sisi tumeziona mitandaoni, na siku hizi unajua mitandaoni kuna mambo mengi sana. Wakati wengine kuna mambo tu ya kuchekesha na kufurahisha. Kwa hiyo ndio dunia sasa ilivyo. Hata na sisi tumeziona hizo taarifa katika mitandaoni, lakini ukweli ni kwamba Lameck Lawi bado ni mali ya klabu ya Coastal Union na bado ni mchezaji halali wa klabu ya Coastal Union na bado ataendelea kuhudumu ndani ya klabu ya Coastal Union.
Lakini Simba kupitia afisa habari wao wamebainisha kabisa kwamba wamemsaini mkataba wa miaka 3 na wameshamalizana nanyi wagosi wa kaya, kwa maana upande wa klabu na upande wa Walawi mwenyewe. Sasa iweje unabainisha haya unayozungumza Abbas El Sabri?
Kama amezungumza hivyo afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club na afisa habari wa klabu ya Coastal Union anazungumza haya kwamba Lameck Lawi hajauzwa timu yoyote. Lameck Lawi ni mali ya klabu ya Coastal Union na Lameck Lawi ni mchezaji halali kabisa wa klabu yetu na bado tuna mipango naye mingi na bado ataendelea kuwa ndani ya klabu yetu.
Sasa mwisho wa siku, mbona kama mnamvuruga kijana? Kwa nini msimpe baraka zote Abasi?
Hapana, sisi hatumvurugi Lameck Lawi. Lameck Lawi ilipokuja ofa tulizungumza naye, tukakaa naye chini kutoka Simba Sports Club, tukamweleza faida yake na hasara yake, tukamweleza manufaa ya kukaa ndani ya klabu na tukamweleza mambo yote. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu na yeye yuko kwenye mikono salama ya wazazi wake, kwa maana ya Coastal Union, anachosikiliza ni Coastal inamwambia kitu gani. Baadaye tukakaa naye chini tukamwambia kutokana na 1 2 3 4 utaendelea kubaki na klabu ya Coastal Union, utaendelea kuhudumu klabu ya Coastal Union. Na sisi maana yake ni kwamba tunachofanya ni kutengeneza faida pana zaidi kwa maslahi ya klabu yetu pamoja na mchezaji wetu ambaye tunaamini ya kwamba akipita ndani ya Coast basi anapita katika mikono salama.
Hizo taarifa na sisi tumeziona mitandaoni, na siku hizi unajua mitandaoni kuna mambo mengi sana. Wakati wengine kuna na mambo tu ya kuchekesha na kufurahisha. Kwa hiyo ndio dunia sasa ilivyo. Kwa hata na sisi tumeziona hizo taarifa katika mitandaoni, lakini ukweli ni kwamba Lameck Lawi bado ni mali ya klabu ya Coastal Union na bado ni mchezaji halali wa klabu ya Coastal Union na bado ataendelea kuhudumu ndani ya klabu ya Coastal Union.
Lakini Simba kupitia afisa habari wao wamebainisha kabisa kwamba wamemsaini mkataba wa miaka 3 na wameshamalizana nanyi wagosi wa kaya, kwa maana upande wa klabu na upande wa Walawi mwenyewe. Sasa iweje unabainisha haya unayozungumza Abbas El Sabri?
Kama amezungumza hivyo afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club na afisa habari wa klabu ya Coastal Union anazungumza haya kwamba Lameck Lawi hajauzwa timu yoyote. Lameck Lawi ni mali ya klabu ya Coastal Union na Lameck Lawi ni mchezaji halali kabisa wa klabu yetu na bado tuna mipango naye mingi na bado ataendelea kuwa ndani ya klabu yetu.
Sasa mwisho wa siku, mbona kama mnamvuruga kijana? Kwa nini msimpe baraka zote Abasi?
Hapana, sisi hatumvurugi Lameck Lawi. Lameck Lawi ilipokuja ofa tulizungumza naye, tukakaa naye chini kutoka Simba Sports Club, tukamweleza faida yake na hasara yake, tukamweleza manufaa ya kukaa ndani ya klabu na tukamweleza mambo yote. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu na yeye yuko kwenye mikono salama ya wazazi wake, kwa maana ya Coastal Union, anachosikiliza ni Coastal inamwambia kitu gani. Baadaye tukakaa naye chini tukamwambia kutokana na 1 2 3 4 utaendelea kubaki na klabu ya Coastal Union, utaendelea kuhudumu klabu ya Coastal Union. Na sisi maana yake ni kwamba tunachofanya ni kutengeneza faida pana zaidi kwa maslahi ya klabu yetu pamoja na mchezaji wetu ambaye tunaamini ya kwamba akipita ndani ya Coast basi anapita katika mikono salama.